Mtu mmoja ambaye namuona Bwana anamrudisha, sababu pia aliandaliwa kuwa kiongozi na atakuwa tu kiongozi mkubwa tu kwenye nchi hii, ni Paul Makonda. Kwa hiyo unaweza ukaiandika hiyo, Naona tena Bwana anamnyanyua, naona tena Bwana anamweka mahali. Kwa hiyo twende tukaombe juu ya kila aina yote ambaye usiku wa leo kuna watu wanapishana, naona katika ulimwengu wa roho, wanakwenda kwenye madhabahu, wanataka kuwania, lakini sio watu wazuri. Twende tuombe. Ribosa huku.
Majina yangu naitwa Emmanuel Paul Soya, ni mchungaji. Ninayo furaha sana kwa kile ambacho kimetokea jana tarehe 22 kwa Mheshimiwa Paul Makonda kuweza kuteuliwa tena, kuweza kuaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuweza kumteua kuwa katibu. Ili jambo halikuja hivi. Nakumbuka miaka miwili nyuma iliyopita tukiwa katika maombi ya siku 40 na ikiwa ni siku ya 4 ya maombi hayo, Mungu aliweza kunifunulia jambo hili na nikaweza kulitamka katika ibada ile ya kwamba ninaona tena Makonda akiteuliwa. Kwa nini? Mungu amempa neema hiyo, na lakini pia huyu mtu ana kalama ya uongozi. Kwa unaanza kuona jambo hili limetokea miaka miwili iliyopita ambapo Mungu aliweza kunifunulia jambo hili na mimi nikaweza kuliweza kuliachilia, lakini leo limeweza kutimia kabisa, kama ambavyo Mungu anasema kwamba hawezi akafanya jambo bila kuwafunulia walio watumishi wake. Kwa unaanza kuona safari ya Makonda ya yeye kurudishwa ni Mungu ambaye aliweza kuweza kuiona, lakini pia ndiye aliweza kuratibu kwamba huyu mtu atarudi tena madarakani. Kwa ninayo furaha tele sana kumshukuru Mungu kwa kile ambacho kimeweza kutokea, na mimi niseme tu kwamba kwa Mheshimiwa Paul Makonda, Mungu anakupenda, lakini pia kuna mahali ambapo unaelekea. Safari yako hii si hapo, kuna mahali Mungu ambapo anakupelekea. Kwa hiyo umechaguliwa kwa ajili ya kuweza kutumika kwa manufaa kwa ajili ya nchi hii ya Tanzania. Tumia nafasi hii pia kukutakia kila laheri sana katika nafasi hiyo ambayo Mungu ameweza kukutumikia. Nenda kasimame, litumikie taifa hili. Wewe ni kijana ambaye bado una nguvu, taifa linakuhitaji. Cha msingi piga kazi, achana na yale yatasemwa, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuona. Wakati mwingine mwanadamu anaweza akasema vile anaweza sema yeye, lakini ukweli uhalisia Mungu ndiye anayetujua sisi wanadamu zaidi. Kwa hiyo mtu anaweza akasema anavyoweza kusema, lakini siri bado kwamba tunabaki kwamba mapenzi ya Mungu ni nini. So mapenzi ya Mungu anakupenda, ndio maana baada ya aibu Mungu anakuheshimisha tena. Mungu amekupa jina lako, Mungu amekupa neema hiyo, so songa mbele. Ni wakati wa Mungu kufanya kitu ndani yako. Kwa hiyo cha msingi songa mbele, piga kazi. Yale majukumu ambayo umepewa kayasimamie. Zaidi ya yote tuangalie video hii ambayo Mungu wakati ananitumia, ipo katika YouTube. Ukiandika tu katika, ukiingia YouTube ukaandika unabii wa Paul Makonda kuteuliwa tena uliotolewa na mchungaji Emmanuel Paul. Unabii wa Makonda, unabii wa Paul Makonda kuteuliwa tena uliotolewa na mchungaji Emmanuel Paul. Ukiandika hivyo, lakini pia nitafanya screenshot hapa ya kuweza kuweka katika video hii ili iweze kuwa rahisi kwa mtu yoyote kuweza kuingia na kuweza kukutana na hiki kitu. Kwa nini pia tunafanya hivi? Ili kuona kwamba Mungu wetu kumbe yupo na anatenda. So nita screenshot, utaweza kuona imetokea hiki kitu kimefanyika mwaka 2021 mwezi wa 3. Ilikuwa hii video imepostiwa mwezi wa 3 tarehe 20 mwaka 2021. Kwa hiyo utaweza kuona hapa ni Mungu ambaye ameweza kufanya. Utaweza kuona, nafikiri hapa haiwezi kuonekana, lakini itakwenda kwa. So tuangalie video hii ambayo Mungu aliweza kunitumia nikiwa niko katika maombi hayo.
Na kitu Mungu anasema nami, na naomba tukiombee hicho kitu. Naomba tukiombee hicho kitu. Omba sana kwa wakati kama huu. Naona watu wanakwenda kwenye madhabahu za giza, kwenye madhabahu za giza kutafuta nafasi za juu, kutafuta mvuto, kutafuta namna ya kuchaguliwa kukaa kwenye nafasi za uongozi. Lakini watu hawa sio wazuri kwenye taifa letu la Tanzania. Ni watu ambao wanataka kwa ajili ya maslahi ya kwao na watu wengine. Sasa hebu twende mbele za Mungu, tumwambie Bwana kwa uaminifu, yeyote ambaye anatafuta madaraka kwa kwenda kwenye madhabahu za kiganga, ambaye anataka kwa ajili ya manufaa yake yeye na watu wengine, tumwambie Bwana kama kanisa tuzuie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lakini pia Bwana ananiambia kuna watu pia wanainuka, kuna watu pia wanarudi kwenye nafasi, na Mungu hawa watu amewachagua kabisa. Wapo pia viongozi ambao Mungu anakwenda kuwarudisha kwenye nafasi mbalimbali ambazo walikuwa nazo. Twende tuombe, twende tuombe. Na mmoja wapo wewe andika tu hii, utatunza kumbukumbu na utajua ya kwamba kweli Mungu anasema na watumishi wa Mungu. Mtu mmoja ambaye namuona Bwana anamrudisha, anamrudisha sababu pia aliandaliwa kuwa kiongozi na atakuwa tu kiongozi mkubwa tu kwenye nchi hii, ni Paul Makonda. Kwa hiyo unaweza ukaiandika hiyo, unaweza ukaiandika hiyo. Naona tena Bwana anamnyanyua, naona tena Bwana anamweka mahali. Kwa hiyo twende tukaombe juu ya kila aina yote ambaye usiku wa leo kuna watu wanapishana, naona katika ulimwengu wa roho wanakwenda kwenye madhabahu, wanakwenda kwenye madhabahu, wanataka kuwania, wanataka kuwania, lakini sio watu wazuri. Twende tuombe. Ribosa kuku